Na pale njo kulikuwa baraka. Mungu atubariki sana. Niko nasema Mungu atubariki, sijasema nikubariki. Niko naomba vile, niko nasema Mungu atubariki. Sijasema ninakubariki, niko nasema Mungu afanye nini? Nikusema niko naomba vile. Amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu sikia Mungu tulikuwa hapa na tulifunzwa somo nzuri ambayo inasema wewe ni mtu mwingine. Mwambie tena jirani yako, wewe ni mtu mwingine.
Wewe ni mtu mwingine.
Wewe ni mtu mwingine.
Mama Marie, wewe ni mtu mwingine.
Amen.
Amen.
Na tulisikia kwa definition ya kwamba kuwa mtu mwingine haiko vitu vingine. Haleluya. Amen. Mtu mwingine ni nani? Ni yeye ambaye amezaliwa kwa mpango wa nani?
Wa Mungu.
Mtu mwenyewe anazaliwa na Mungu, iko na programme na yeye. Amen. Kama uko na 20, uko na 30, haleluya. Zile alama hazionekana, basi anza kuweka mashaka. Amen. Lakini tangia utoto, wakati mtu yuko anakomala, kuna kwaka bwalama moyo unaenda naonekana. Haleluya. Unajua huyu atakuwa mwimbaji, huyu atakuwa mhubiri, huyu atakuwa hivi. Haleluya. Ni bwalama kidogo kidogo, lakini hakudanganyake sana. Amen.
Amen.
Na leo kama unafika kujua ya kwamba huu Mungu iko na mpango na wewe. Amen.
Amen.
Lazima ile neno ndani yako. Haleluya.
Amen.
Dès lors ilihubiriwa na kutangaziwa. Amen.
Amen.
Ianze kufanya kazi mu maisha yako. Donc kwenye utakuwa na kuwa kote kwa najua mie, haleluya.
Amen.
Niko mtu ndio, kwa sababu nakula, nakunywa, naweza kusirika saa wengine, lakini zaidi ya pale niko mtu mwingine. Amen.
Amen.
Ikakuwa vile hautakuwa Mkristo mkanisa tu. Utakuwa Mkristo kila fasi kwenye utakuwa. Utakuwa unajua malgré hapa hakuna frère mwe tunaomba naye, mie niko mtu mwingine. Maana sistahili kutembea sawa watu yote.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Niko mtu mwingine. Amen.
Amen.
Na ile ikaanza fanya kazi ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haiko tena wewe ndio utaenda nasema, watu ndio wataanza nasema waimbaji mlimba pia Mungu awabariki sana. Watu ndio watasema ule ni mtu
mwingine.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio tulikula dimanche. Kwa neno fupi lakini ilitubariki sana. Na ombi langu ni kwamba izame kwako na izame kwangu ituumbie ile utu na ujasiri ya kujua identite zetu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maana hakuna kitu kibaya kama kujisahau. Mtu akajisahau ni shida sana. Iko problem na iko njia moja ya njia ya upotevu. Amen.
Amen.
Na siku ya kwanza tukakuwa tena hapa kwa sababu ibada tunaifanya kila inayoitwa leo. Lezi tena tulikuwa hapa. Tulilishwa pia na mtumishi wa Mungu Ezekiel, alikuwa akitufundisha juu ya kuwa chemchem za baraka kwa mtu mwingine. Amen.
Amen.
Ni neno ambalo aliambiwa baba yetu Abrahamu. Amen.
Amen.
Kubariki nimekubariki na kwa ajili yako mataifa wote watafanya nini?
Watabarikiwa.
Mungu atufikishe pale. Sababu yetu mtu mwingine alale fasi ya bien. Sababu yetu mtu mwingine acheke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine haiko hata mahitaji. Shinda tuko nayo, lakini kwa wengine wakutana haiko hitaji. Unaweza sema tu na hiki kinafanya nini? Kinatokea. Tunabakia tu na ile mahitaji ya roho.
Amen.
Haleluya. Alafu Mungu atufikishe pale, atubebe pale, tukue chemchemu ya nini?
Ya baraka.
Ya baraka. Nikusema watu wengine waishi bien kwa ajili yetu. Na ile ni katika roho na katika mwili. Amen.
Amen.
Tuko nalishwa vitu ya bien. Amen.
Amen.
Ya vitu sababu ile ndio vinaacha kabisa kanisa inakomala. Haleluya.
Amen.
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 Na siku ya tano tukakuwa hapa na mtumishi wa Mungu Elie de Dieu, naye vile vile akatufunza, akatuambia juu ya kumbushe kutembea na Mungu wa nilisikia, wa kusikia sikia. Amen.
Amen.
Tena ziko hapa mchungaji, ni hatari.
Vraiment.
Amen.
Amen.
Ile ndio utajiri ya kanisa. Kutembea na Mungu waku
Kusikia sikia.
Nilisikia Mungu alifanyaka hivi, Mungu alifanyaka hivi. Haleluya.
Amen.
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 Akasema ile kitu haitakusaidia sana. Amen. Lakini Mungu akafanya na wewe. Haleluya. Ile kitu itakusaidia sana. Tukakazia tukasema ile ndio inaletaka uzabitisho. Kuzabitisho ndio mtu anakuwa affermi kwa ile neno. Anajua kwamba hii neno iko hivi, iko hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu iko hapo. Unaweza mwambia tu 1 plus 1 égale combien? Haleluya. Anakuambia égale 2. Mais ukamwambia démontrer. Haleluya. Comment 1 plus 1 égale 2? Haleluya. Anakwama pale. Au kama compliqué tu unamwambia ewa 1 plus 1 égale à 3. Wewe ulisomaka unaona naye anashangaa ndio égale à 3. Haleluya. Kusema anajua na anajua hana uhakika. Amen.
Amen.
Mtu mwenye kuna uhakika anakuambia hii ukaitia na hii inachanga inakuwa hii mbili, zaidi ya pale hakuna kingine. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni ile tulilishwa pia siku ya tano, iko neno mzuri kwa wale ambao walikuwa na wewe mwenyewe haukukua, basi beba kale, nimekunyotea kadogo kama vile mhubiri wa siku ya leo, ndio vile tulikula pendant toute la semaine. Amen.
Amen.
Na leo tutakuwa na neno kweli, sijui kama itakuwa ndefu wala fupi. Amen. Ni neno ambayo iko katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 8 mstari wa 10, mstari wa kwanza hadi wa 10, taruka 19 hadi 20. Samueli wa kwanza. Mmoja alienda. Ndiyo, karibu tusomee.
Soma Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 10.
Ndiyo. Ndiyo.
Taruka 19 hadi 20. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Hata Samueli alipokuwa mzee,
Hata Samueli alipokuwa mzee,
aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli.
Aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya
Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya.
Ndiyo.
Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, sikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. 19. Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Amen.
Amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Kichwa ya somo yetu inasema anguko kuu la Israeli. Amen.
Amen.
Tukasema taifa la Israeli, tunasema juu ya mtu mmoja ambaye alipata neema machoni pa Bwana, anaitwa Abrahamu. Maana ni kwake ili taifa lilitoka. Na Mungu akamwambia, toka katika nyumba ya baba yako uende mpaka nchi ambayo nitakuonesha. Maandiko yanasema Abrahamu akatii akatoka, na kule kwenye alienda ndio alienda kutokea ili taifa la Israeli. Haleluya.
Amen.
Israeli ni taifa la Mungu ambalo Mungu alichagua. Maandiko yanasema kama ingelikuwa kwa wingi basi hawangechaguliwa, maana katikati ya mataifa hao walikuwa wadogo sana, tena walikuwa hawana chochote. Amen.
Amen.
Lakini Mungu alichagua ili taifa kwa kusudi lake, kwa kutaka yake yeye mwenyewe, na akalibariki, akalikuza, akalipatia nguvu, akafanya nao maagano. Amen.
Amen.
Na misio kubwa ya Mungu ilikuwa ni kwamba yeye atawale katikati ya ili taifa, awe na taifa ambalo ataambia twende, tunaenda, tusimame, tunasimama, sawa vile colonne de feu ilikuwa anawaongoza. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni Mungu mzima katikati yao. Mungu alitaka awaongoze kadiri yeye anataka na kadiri yeye anaona. Amen.
Amen.
Anguko kuu la Israeli halitoke kwa mambo mengi, linatoka tu pale wakati taifa la Israeli lilitaka kufanana na mataifa mengine. Amen.
Amen.
Hapa bakaanza kufanya nini? Kuachana na Mungu. Amen.
Amen.
Maana Mungu hakuwaita juu wafanane wengine. Ndio sababu aliwawekea sheria na maagizo ili iwe alama ya kuonesha utofauti kati ya hili taifa na lile pale. Amen.
Amen.
Alitaka yeye awe mwamuzi katikati yao. Alitaka yeye akomande kila kitu kwao. Haleluya.
Amen.
Lakini walitoka pale kumpango wa Mungu tu wakati walitamani kuwa sawa na
mataifa mengine.
Na mataifa mengine. Amen.
Amen.
Ujumbe wangu kwenye asubuhi ya leo ni kusema ubaki wewe.
Amen.
Merci.
Amen.
Amen.
Usitaki kuwa sawa na
mwingine.
Maana yeye hawezi kuwa wewe na wewe hauwezi kuwa
yeye.
No. Uko unique kudunia.
Ndio.
Hamuko wawili, uko unique kudunia, haufanani mtu.
Merci.
Amen.
Amen.
Na hautafanana mtu. Na wakati utataka kufanana mtu, haleluya, basi utatoka kuwa kile ambacho ulitakiwa uwe na utakuwa kitu kingine ambacho Mungu hajawahi umba.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 maandiko yanasema hivi: na tazama kila ambacho Bwana alikiumba aliona kuwa chema sana. Amen.
Amen.
Napendaka hapa sana. Kama uko na uhakika ya kwamba umeumbwa na Mungu, manake uko mzuri sana. Amen.
Amen.
Na mzuri ile ambayo tuko nasema c'est pas le physique. Haleluya.
Amen.
Maana physique inaharibika haraka sana, iko na wakati tu kidogo. Amen.
Amen.
Lakini kama kweli umeumbwa na Bwana, haleluya, wewe uko mzuri sana.
Amen.
Sasa ubaki yule ambaye Bwana alifanya nini?
Aliumba.
Amen. Maana uko kiumbe cha mzuri. Maana hauko par hasard, hapana. Haleluya.
Amen.
Taifa linapata shida, taifa linapata problème, problème kubwa iko kwa sababu Wanaanza kutaka wafanane watu wengine. Wanamwendea Nabii Samueli, wanamwambia, "E Bwana, haleluya, tunaona unaanza zeeka
Amen. Yeah.
na watoto hawaende sawasawa na vile tulikuwa naona unatembea. Watoto wako wamefanya nini? Wamepotoka." Haleluya.
Amen.
Sasa sio wazee wote wa Israeli, maandiko yanasema wazee wote wakafanya nini?
Wakamwendea Samuel nabii.
Wakamwendea Samueli. E Bwana, shie tunajua mamlaka ya kunomea iko kwako, utufanyie mfalme atawale juu yetu, mwenye ataamua kwetu kama mataifa
Yetu kama mataifa mengine. Yeah.
Amen. Maandiko yanasema lakini hili neno likawa mbaya machoni pa nabii Samuel.
Samuel Aliona mbaya.
Amen.
Amen.
Samueli hakukutana nao, hakupigana nao, akarudi kwa mwenye alimtuma.
Ndio.
Haleluya. Mungu alishaona, anasema si hapana, Samueli, hao watu hawakukatale wewe, bana nikatala mie Mungu niliyekufanya, haleluya, kuwa nabii kwao.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio wanafanya nini? Ndio wanakataa. Amen.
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 Kwa neno lingine, Mungu alikuwa katikati yao. Amen.
Amen.
Kwa kinywa cha nani? Cha nabii Samueli. Lakini hawakumuona Samueli kama vile Mungu iko ndani yake na pamoja na yeye.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maandiko nasema wakati wanafanya vile, hii mambo ikawa mubaya machoni pa Samueli na machoni pa nani? Pa Mungu. Wanataka kweli, baada ya hivi vyote vyenye nishawafanyizia, baada ya hivi vyote vyenye nishawatendea, wanataka wapate mfalme mwingine juu yao. Amen.
Amen.
Tuko na mfalme mmoja ni wawivu.
Ndio. Sana.
Haleluya.
Ndio.
Maana iko wivu wa sifa zake, iko mwivu wa nafasi yake, maana yeye anajijua.
Amen.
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 Anasema utukufu wake hatachangia na mwanadamu awaye ama na kitu
Yote. Chochote.
Amen. Anasema hivi wanakataa, hivi wanafikia hapa. Haleluya. Maana yake mimi ndio wanafanya nini?
Bananikataa.
Akamwambia sasa usikatale wenye wanasema, usikilize wenye wanasema. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa uwapatie shurti za yule mfalme mwenyewe wanataka atawale juu yao, kanuni yake, desturi yake, maisha yake na konsekanse yake kwa ajili yao.
Okay. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Pale ku 19 kwa tunasema andiko nasema, lakini wale watu hawakufanya nini? Hawakusikia. Ijapo nabii Samueli aliwaambia desturi ya mfalme atawatawala, mtakuwa watumwa kwake. Amen.
Amen.
Na hapa mlikuwa katika nini? Katika uhuru. Amen.
Ndio.
Watu wanakatala uhuru, wanataka nini? Utumwa. Utumwa iko mbaya sana. Mtumwa hana vya kuamua, hana vya kusema. Mtumwa kenye wanamwambia afanye ndio kenye anafanya nini? Ni avo zote. Haleluya. Ni kusema mtumwa haishi maisha yake, haishi kwa kutaka yake. Haleluya.
Amen.
Anaishi kwa kutaka ya yule ambaye anafanya nini? Anamtawala yeye. Amen.
Amen.
Kama mwanakutawala anasema leo utalala nje, ni pale nje. Leo utalobana, utalobana. Kwa sababu yeye ndiye anakumiliki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Israeli wanaanza kukutana na Mungu. Israeli wanaanza bishana na Mungu. Israeli wanaanza fujo ya ajabu na Mungu. Na baadaye bakawapatia nani? Mfalme. Israeli leo kuko amani?
Hapana.
Mpaka Yesu anasema vita vya mwisho vya Israeli. Haleluya.
Amen.
Yeye mwenyewe ndiye atakayofanya nini? Atakia vya Mungu. Amen.
Amen.
Tangia wakati Israeli iko mvita mpaka sasa tuko nasema bako nini? Bako mvita. Bwana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kutaka kuwa sawa.
Ya.
Iko shida, iko problem, kwa sababu hautakuwa sawa na hata siku moja hata maisha.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wewe unakuwa wewe na yeye anabaki
Yeye.
Na hapa ndio kunatokea shida kwa kutaka kuwa sawa na wakati watu hawafikie kuwa sawa na.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Inazaa nini? Inazaa chuki.
Ndio. Inaingiza mageni.
Na ikaingiza chuki, inaingiza vitu vyenyewe havifanye nini?
Havistahili kuwa.
Amen.
Amen.
Nini ilifikisha Israeli hapa? Walisahau. Walisahau ya kwamba wao ni taifa la nani?
La Mungu.
Ni askari wa nani? Wa Mungu. Na wakati walisahau, basi wakaingia katika mambo yenye haikustahili kisi walipasha enenda, na hii haikufanya nini? Haikuwazalia baraka. Maandiko nasema kwa mtini tufanye nini?
Tujifunze.
Amen.
Amen.
Ndio neno iko hapa kila siku na kila wakati, mchungaji na wachungaji wote wanasema haleluya.
Amen.
Hiki kitu, amen,
Amen.
haiko dhehebu. Hiki kitu kiko tofauti na vyenye tunafanya nini, tulijua. Amen.
Amen.
Ndio walikuwa wanatoa shauri, wanasema wewe ukafika ufanye nini? Utulie.
Depose vyote.
Amen.
Vyote.
Utulie pale, ukwe pose. Tuna mwenye alianza anasema na mimi sijue kama ni yae. Yenyewe niko naona tu ndio yenyewe nafanya, lakini huku nyuma sijue ofesi ni kitu kenye hakina forme moja.
Ndio.
Amen.
Amen.
No, haiko kanisa, sio kama tuite kanisa, kama tuite ministeri, kama tuite no, haina forme. Haleluya. Lakini kwa neno la Mungu, haleluya, Ni safina ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ni safina ya nani?
Ya Mungu.
Iko na kazi tu moja ya kukusanya wale wenye watafanya nini? Watanusurika. Kwa maana gharika inafanya nini?
Inakuja. Ya.
Amen.
Ndio.
Na wakati tunatembea vizuri pale, haleluya.
Amen.
Ni kusema tuko najenga ile nini?
Safina.
Ile safina.
Ndio.
Wakati wewe uko bien, wakati uko ndani ya zile maagizo. Haleluya. Wakati uko ndani ya zile sheria, tuko najenga ile nini? Ile safina. Kwa sababu wakati mafuriko yatatokea, haleluya, chombo ifanye nini?
Kianguke.
Bwana Yesu atusaidie.
Haleluya.
Ni hapa tuko
Merci.
kila wakati gharika litaka kuja, Mungu alitaka kuangamiza, Mungu alitaka kubadilisha system. Amen.
Amen.
Alileta mpango ya kusaidia dunia. Amen.
Amen.
Dunia jana iliangamia, lakini wenye walikuwa msafina wakufanya nini?
Ndio.
Amen. Na hii dunia ingine nayo itafanya nini? Itaharibika. Danieli anasema hii kizazi hakitafanya nini? Hakitapita. Amen. Itaharibika, lakini Mungu amefanya nini? Ameleta jambo jipya dunia, ameleta safina dunia. Haleluya.
Amen.
Hii safina njoo Yesu. Ndio nasikia maneno yenyewe kwa hapa usiku na mchana, hakuna maneno ya mkono wa kushoto. Amen.
Amen.
Ni maneno tu ya mkono wa kuume wa nani? Ukapata bahati basi pale ufikie pale basi. Amen.
Amen.
Hakuwa amekuchora katika ile vitanga vya mikono yake. Haleluya.
Amen.
Maana unapokea kwa sehemu hapa na kwa sehemu hapa. Amen.
Amen.
Ile ni neema. Haleluya.
Amen.
Lakini maneno yenyewe iko hapa ni ya mkono wa nini? Wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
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 Kama tunaweza potea kwa mengine, lakini kama ni mafundisho, haleluya.
Amen.
Mserezi mko mafundisho.
Ndio.
Tena ya kweli ya kutusaidia kuwa nini? Kuwa sawa.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Taifa linahangaika, linasema hapana, umekwisha kuzeeka na hivi umezeeka, basi tunataka kufanana watu wengine.
Ndio.
Maanake kwa kusema ya kwamba kwa neno lingine walitaka kuonesha kwamba hivi misio yako inaisha. Haleluya. Iko sawa na vile Mungu alikupatia vinaishia pale, tunataka anza tembea sawa watu wengine. Haleluya.
Amen.
Oh, après Samuel kazi tu itafanya nini? Itaendelea, kwa sababu kazi haiko ya Samuel. Mwenye kazi yeye iko tu pale pale. Kama ni kosa Samuel ndio amekosa, lakini mwenye kazi hayafanya nini? Hayakosa, iko tu pale pale. Amen.
Amen.
Kama Samuel alikuwa baba kwa hawa. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa wazee, haleluya, hawakuwa wana kwake Samueli?
Amen.
Jibu ni kwamba walikuwa wana. Haleluya.
Ndiyo.
Mbona katikati ya wale wazee, haleluya, hakuna mwenye alisimama anaenda sema baba, haleluya, ninaona kazi inafanya nini?
Ndiyo.
Inaenda vibaya. Uturudishe pale kwenye tulikuwa na nabii wako. Haleluya. Maana maandiko yanasema ile wakati Samuel alikuwa ameanza kuwa mzee, na uzee inafikaka kwa kitu kimoja. Haleluya. Kitu cha kwanza kenye uzee inaletaka inauaka nini? Maono. Vision inakufa. Na kama vision ikakufa ni kusema mwelekeo haitakuwa vile ilipasha kuwa. Wanaangalia sasa, je, hii kazi, haleluya, au waliipokea au hawakuipokea? Kiwango ambayo Mungu anasema wote wakakuja mbele ya nabii Samuel, wazee wote. Haleluya. Wenyewe walikuwa sanse kufanya nini? Releve. Amen. Wenyewe walikuwa sanse kusimama pale. Haleluya. Kwenye Samuel wanaona na shida, warudie tu pale, waambie Mungu turudie tu pale kwenye ulikuwa unatuongoza juu. Mungu sema hivi, alikuwa na reconnect ile wakati Samuel alikuwa na vision, alikuwa na maono, alikuwa anaona. Haleluya. Maana kazi ilikuwa sawa. Haleluya. Amen. Hawakufikia pale. Na hii ikazaa hatari kwa taifa lote mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini maandiko iko natuambia, haleluya, ijapokuwa vile, ijapokuwa bameomba mfalme, haleluya, Mungu iko naangalia ile agano lenye alifanya na nani? Na Abrahamu. Iko naangalia ile yenye alisema na baba yao Ibrahim. Amen. Wakapanda pale. Mungu iko naangalia hao watu wametembea hivi, wamekuwa hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi, lakini mie agano langu na mtumishi wangu liko hivi, linasimama, liko hivi. Amen. Nafikiri ni mwaka juzi. Ni mwaka juzi njo ndugu zetu walikuwa kwa mkutano na walikuwa na neno ya kusema ya kwamba hasara ya kutumikishwa na Mungu wa nini? Wa agano. Nguvu za agano. Kutumikishwa na nguvu za nini?
Za
Za agano. Kusema unatumikishwa na nguvu za agano, lakini en soi personnellement wewe peke. Haleluya. Hauko sawa na ile neno la nani? La Mungu. Ni kusema agano tu liko nafanya nini? Liko nafanya kazi, liko najitetea.
ninajitendea kazi.
Amen.
Amen.
Liko najitetea. Donc uko natumikishwa na ile agano ya nani? Ya Mungu. Lakini wewe peke normalement kumustari mwa ile maagano hauko.
Hauko.
Amen.
Yo.
Ujumbe ulikuwa kusema kwamba iko hasara sana. Maana utatumikishwa, mwisho utafanya nini?
Utatupwa.
Utatupa. Utakuwa nje ya nani? Ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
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 Wanatulia, wanataka kuwa sawa na mataifa mengine.
Mengine.
Maandiko inasema hili jambo likawa mbaya machoni pa Samuel, na Mungu hakufanya nini? Hakulifurahia. Kwa sababu Mungu alikuwa tayari katikati yao. Amen. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi tunakataa kuongozwa na Mungu na tunataka kujiongoza sisi?
Bwana Yesu atusaidie sana. Hakutakuwa na baraka, hakutakuwa kabisa na hatukupakale mafuta, hatukwambie vya bongo, tuko nakwambia vya kweli. Hakutakuwa na baraka nje ya neno la nani? La Mungu. Hazitakuwa, na zikakuwa ni kwa machache tu, lakini hazitadumu.
Ndio.
Amen. Mafanikio yote, uweza wote, nguvu zote, haleluya, ni ndani ya neno la nani? La Mungu. Mungu amefanya ili taifa, ameliwekea sheria na maagizo ili litembee katika hayo, limarke nini? Utofauti.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini taifa linafanya nini? Linakataa. Amen. Na ikaleta shida, ikaleta matatizo. Lakini kwa wale ambao walijaliwa neema, wale ambao waliona, wale ambao walijaribu kutembea sawasawa na ile sheria na ile neno, haleluya,
Amen.
wako katika hii kitabu. Amen.
Amen.
Hawakujisahau, hawakujizuiza. Haleluya.
Amen.
Kujua zile identite zao. Haleluya.
Amen.
Hata wakati walikuwa katika ugeni, walijua malgré tuko katika ugeni. Haleluya.
Amen.
Sisi ni uzao mwingine, sisi ni taifa lingine. Hapa ndio napendaka Yona sana. Amen. Hapa ndio napendaka Yona sana. Yona ijapokuwa udhaifu wake, haleluya, lakini ni mtu mwenye alijua identite yake, alijua yeye ni nani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati kapteni anakuja kumuuliza, bwana, shie tuko naomba huku, tulishatupa na vitu, tulishaombesha kila kitu, wewe uko hapo uko na ngoroma huko mbusingizi, utuambie wewe ni nani? Haleluya.
Amen.
Yona akasema, haleluya.
Amen.
Akasema mimi niko Mwebrania.
Ndio.
Mie niko kati ya wale watu wanaoabudu Mungu wa
Kweli aliyeumba hii bahari.
aliyeumba hii bahari, mwenyewe anafanya hivi vitokee. Haleluya.
Amen.
Na mwenyewe anaweza kuvituliza. Njoo Mungu mwenyewe anafanya nini? Amen. Malgré circonstance ya kwenye alikuwa. Haleluya.
Amen.
Hakuogopa kujua ya kwamba mie niko nini? Niko Mwebrania. Amen.
Amen.
Tusomee Daniel. Daniel 1 soma 3 hadi 8, ruka 11 hadi 15.
Tunasoma Danieli 1:3 hadi 8, taruka 11 hadi 15.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Ndio. Ndio.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Ndio.
Huyu mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ndio. Ndio.
Basi katika hao waliokuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli
Mm.
Ndio, Mishaeli.
na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli
Mkuu wa matowashi. Belteshaza,
na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Ndio.
Abednego.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake, fuata pale mzuri,
ya kuwa hawatajitia unajisi
ya kuwa hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
kwa chakula cha mfalme
Hey!
wala kwa divai aliyokunywa.
Amka.
wala kwa divai aliyokunywa.
Ndio.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ndio.
11.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi,
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli,
ambaye mkuu wa matowashi aliwaambia Daniel,
amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10,
Ndio. Utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku
10, na watupe mtama tule
watupe mtama tule na maji tunywe,
na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona.
Ndio.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Ndio.
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Tunataka kumaliza. Tunasoma habari za vijana wanne ambao walikuwa katika nchi ya utumwa.
Kabisa.
Walikuwa fasi kwenye haiko kwao. Walikuwa katika mazingira magumu. Walikuwa katika mahitaji. Na ghafula tu hivi promotion ikatokea. Mfalme anasema mnitafutie vijana wanne wenye kuwa na elimu, wenye kuwa na akili. Haleluya.
Amen.
Wenyewe watasimama mbele zangu, wenyewe watafanya protokole yangu. Maandiko anasema yule towashi mkuu wa mfalme akaenda akawachagula vijana wanne. Haleluya.
Amen.
Mfalme akaagiza akasema, hao vijana wenyewe mtachagula walikuwa wa mingi, muwakulishe pendant 3 ans. Miaka hii, miaka hii, hauko tena hapa. Hauko tena hapa. Uko unasinzia mkanisa. Mama yuko pale kwa matela. Lete watu matela huko. Haleluya. Acha maisha la Mungu. Amen.
Amen.
Mfalme anaagiza babakulishe panda miaka 3. Juu hao wakuonekana vizuri mbele za nani? Mbele za mfalme. Amen.
Amen.
Hawa ni wa vijana ambao walitoka katika nchi yao kwa sababu ya matokeo fulani. Na wakati wanafika pale wanaangalia jare ya promotion yenyewe iko propose. Haleluya.
Amen.
Banaangalia kina Daniel anaangalia anasema hapa sasa ni hatari. Amen.
Amen.
Hii promotion yenyewe inataka kufanya nini? Kutumeza. Amen.
Amen.
Ijapo wako kwenye utumwa, lakini wanajua kwenye walifanya nini? Balitoka. Banajua sheria za Mungu wao.
Ndio.
Banajua desturi ya Mungu wao, banajua kawaida ya Mungu wao.
Ndio.
Wanasema sasa hapa mfalme anatuhitaji na anasema watupatie chakula pendant 3 ans. Na hii chakula tutakula na tutafanya nini? Na tutakunywa. Amen.
Amen.
Angalia kadivai. Banawatilia pale. Nafikiri Daniel alikuwa katika ulimwengu wa roho. Anaangalia chanzo ya ile chakula, anaangalia objectif. Haleluya.
Amen.
Anasema hii sheria moya. Haleluya.
Amen.
Na hii chakula moya. Haleluya.
Amen.
Kwetu haitafanya nini? Haitapita.
Yeah.
Na kama hatukukula hii chakula, haleluya, basi kriteria ya huyu mfalme itakuwa imefanya nini?
Amen.
Imetutupa. Amen. Maandiko nasema kwa hekima Daniel akaenda mbele ya ule towashi mkuu, akamsihi, akamwambia, bwana, wanakupatia 3 ans tukule na kunywa. Mimi sikulombe 3 ans.
Amen. Hii chakula ya mfalme hatutakula. Amen. Lakini tunakulomba tu siku hii 10. Utusaidie, utupatie tu mtama, mtupatie na nini? Na maji. Kisha muikale pale après 10 jours. Haleluya. Tunapana tu test ya 10 jours. En tout cas ukakia tuangalia kama hatuko tu bien, hatuko representable mbele ya watu. Haleluya. En tout cas utatumikisha tu ile sheria yako. Haleluya. Bon, quelque part sana nasomaka watu nakutana, en tout cas balijua origine yao mzuri na walijua nini na wafaa na kwa wakati gani balipasha kusema kila neno lenye liliwafaa. Maandiko anasema wakamuomba, bakajifungia pale, bako nakula tu mchicha na nini na maji, bakakataa kujichafua kwa zile anasa za nini za mfalme. Amen. Wakati waleta ile mvinyo ile madivai pale, Danieli anaangalia anasema hapana. Kwanza mwa hiyo divai. Haleluya. Sheria ya kwetu inasema kama umu mwa hii divai mnakuwaka ufisadi. Maana kila kibaya, haleluya. Tangia tu ile saa tutakunywa kinaweza tokea tu mwa hii chakula.
Ndio.
Danieli akafanya nini? Akakataa.
Alikwepa marufu.
Na maandiko inasema vizuri, nyuma ya ile siku 10, wakati huyu towashi alikia kuangalia, haleluya.
Amen.
Maandiko inasema nyuso zao zilikuwa mzuri zaidi ya wale vijana wenyewe walikuwa wanakula ile chakula ya nini?
Na meta.
Ya mfalme. Haleluya. Neno langu la asubuhi ya leo niko nauliza, Danieli iko wapi? Abednego iko wapi? Shadraka iko wapi? Kwenye hii dunia yenyewe inajaa maopportunity na za uchafu na za namna gani? Haleluya. Lakini watu wanakumbatia vyenyewe hawapaswi kufanya nini? Kukumbatia. Amen. Je, tungali najua origine yetu? Tungali najua kusudi la sisi kuitwa? Tungali najua kwa nini Mungu ametuita katika hii kitu? Haleluya. Ametuita tu tumarke difference.
Amen.
Tuoneshe utofauti ya maabudu yenye iko. Haleluya. Ametuita tu kote kwenye tutapita watu waseme hakika hawa ni watu wengine, taifa teule la nani?
Wa Mungu. La Ya.
La Mungu. Na kila wakati Mungu hakuacha taifa pasipo sheria na nini? Na maagizo. Amen. Tunaweza fanya dhambi. Haleluya. Tunaweza fanya makosa. Tunaweza fanya dhambi. Haleluya. Lakini shie, haleluya. Tuko na kwenye tunapatanaka na nani? Na Mungu. Ndani ya ile agano, ndani ya zile sheria zake. Amen. Amen. Ametuteua, ametuweka. Haleluya. Lakini tena tuko katika wakati yenye iko mgumu sana tena sana. Amen. Wakati ambao misaada inafanya nini?
Natawala.
Inavuma, inatawala. Haleluya. Ukasema uko pastor. Haleluya. Ukasema tu uko pastor katikati ya wapastor. Haleluya. Ewa, hawa pasta wa dunia hawa, kitu kia kwanza watakuuliza, kanisa lako kuna watu ngapi?
Una gari la kutembelea?
Ndio kitu kia kwanza watakuuliza. Haleluya. Muko watu ngapi mule mu?
Mkanisa.
Ukasema tu tuko 100, tuko 60, hapana. Ngali chini. Kanisa yangu leo wako naingia 2500, wako naingia 3000. No, ni biashara tupu.
10,000.
Haleluya. Ni biashara
Tupu.
Amen.
Amen.
Na sasa tu mko 80, mko 60. Ah, je comprends. Ninakuelewa, ninasikia. Haleluya.
Amen.
Mara moja hata alikuwa anaconsidere anakuweka nini?
Chini.
Anakuweka chini. Amen.
Amen.
Tate yetu Moses Claw anasema aseme mchungaji aliyekomaa kiroho, anayejulikana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Anasema hajisifu kwa sababu watu ni wengi kanisa. Asa anajisifu kwa kitu tu moja, Kwa sababu ndani ya kanisa lake kuna wale ambao watamuona Mungu akija asubuhi au magharibi. Nikisema anajisifu kwa sababu anachunga nafsi moya kwa faida ya nani?
Mbinguni ya Kristo.
Ya Mungu. Mungu akikuja, haleluya, anasema huyu anatoka kanisa la nani?
Amen.
La Abednego, haleluya, kwa ajili ya ile, haleluya.
Amen.
Huyu mchungaji ana nguvu katika nini? Katika roho. Lakini sio wachungaji wenyewe wako nje. Amen.
Amen.
Fanya vyenyewe unataka vyote, lazima ulete tu nini?
Sadaka na uingie pale.
Amen.
Amen.
Kwetu haiko vile.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sadaka ya kwanza, haleluya, ni nafsi yako, ni kuhakikisha nafsi yako iko sawa na nani?
Haleluya. Na Bwana.
Na Bwana. Ni kuhakikisha parapanda ikalia, haleluya.
Amen.
Wewe unakimbia ile hukumu yenyewe unafanya nini?
Iko na
Iko na kuja. Maana hukumu kuja inafanya nini?
Inakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuko hapa, tuko natafuta. Tuko natafuta. Amen.
Amen.
Wale vijana, wale wenye watasimama kwa neno la nani? Kwa neno la Amen.
Amen.
Wale wenye kwa ajili yao, haleluya, mfalme atasema hakika hakuna Mungu kama Mungu wa Danieli na Meshaki. Amen.
Ndio.
Kwa ajili yao watu wamsifu Mungu, wajue ya kwamba kuko Mungu mwenyewe anafanya kazi. Haleluya.
Amen.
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 Ndio nasemaka hivi, watoto wa Mungu hawaganyake wazari. Hapana. Mtoto wa Mungu yuko nenda parie. Utakutana na wenyewe haviko kule. Ninakwambia kweli ya Mungu.
Uvivu.
Mtoto wa Mungu. Sasa unaenda parie kama unaipotekea maisha yako yote.
Ndio.
Ni vitu vya baentie vinatoka ende. Amen.
Ndio.
Wale watu wanaabudu miungu sana na wanaamini miungu yao sana.
Sana.
Mumagaze zabo iko, mwa vile vitu yao iko.
Mu madepozi kila fasi.
Mtu wa Mungu hawezi enda parie. Utaparie ai? Na Mungu unatembea na mawazo moyo tu hivi, utalamuka tu hivi, unawina.
Unawina. Tumika.
Iko shida sana.
Ah.
Amen.
Amen.
Iko problem. Wakati dachi ilikiaka hapa Goma.
Probleme ya mai.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nilikuwa na Papa Ibere pale. Bajirani yangu wewe waliuzisha maparcelle wakafanya kila kitu. Mmoja akakaa ni interesse. Akasema bwana, tuko natia gari kudache. Après une semaine unaenda kamata double ya yenye ulitia.
Ya.
Nikasema kope ya hatari. Nikamwambia kweli ase, ulishapokea mara ngapi? Ulishapokea mara pili, nishauza parcelle hizi tatu.
Tatu.
Ase kweli ase. Ase wewe unanipatia hapo. Nikamwambia mie siwezi ingia pale.
Abamjue just.
Mu experience yenyewe niko nayo ya sika mwa hii uchuruzi hii na kisi niko naona. Ninaona kuna kazi yenyewe mtu anaweza fanya mwezi semaine, ulitia $1000 upate 5000.
Upate.
Ninaona hii kazi kuko giza. Akaniambia sasa, bwana, kama unakatala binakuona.
Bila kuona.
Nikamwambia bwana, vraiment mimi niko tu hapa, sitatoka hapa. Wengine walienda ipoteke madokima za parcelle. Bapatie makuta, batie batu baliala baliala baliala.
Dachi njo dachi.
Dachi. Mimi kupenda tu kuganyoa wazari. Mtoto wa Mungu hawezi ganyoa wazari.
Facilité.
Amen.
Amen.
Kila kenye Mungu alipanga, haleluya.
Amen.
Huko njia na utaratibu ya kufanya nini?
Ya kuendea.
Ya kukifikia. Na ile matokeo mara mingi Mungu afanyage nini? Haiandikaki. Amen. Utaklivite, utashuka, utapanda, kama ni utumishi utapanda, utashuka.
Pria paye.
Yote iko tu mule, ni mafundisho. Hakuna kenye kinakuya paraza, kila kitu kinatokea. Mungu tu mafundisho.
Mafundisho.
Amen.
Amen.
Si aliambia taifa la Israeli mtaenda wapi? Kanani.
Ndio.
Si ndio? Njia ya kwenda Kanani akaitia wapi? Akaitia mjangwa.
Akatia mdesert.
Mimi hakuwaambia. Wanaenda tu, wanaenda mdezeni ndio hapo. Kufika pale obstacle iko mbele, bahari ya nini? Ya Shamu.
Ya.
Hawajui watavuka namna gani.
Aye. Na Mungu alisema baya.
Haleluya.
Ah.
Donc kuko njia ma principe zenye Mungu alifanyaka nini? Aliweka kila kitu cha kimungu, muko principe ya kimungu.
Amen.
Na Na kama ni kazi ya Mungu lazima iwe na sheria za nani?
Za Mungu.
Za kimungu. Hakuna kazi ya Mungu bila sheria ya nani? Ya Mungu. Unakuya saa unataka na unaweza tu. Imagine tu tuko nachunga mhubiri, mhubiri anakuya onze, jua watu wote walishafanya nini? Walishafika. Jua watu wote waone wapige nini? Wapige mie ndatoka sitakungoja.
Mikono.
Kwa sababu niko na mafundisho. Unakuya tupakiza wenyewe haiko hapo. Labda ukue ulizuilika, ya vile kama ndio kawaida yako hapana. Mie sitakuwa pale. Ndakutoka ndakuacha.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maana kila kitu cha kimungu kinatembea na sheria za nani?
Za Mungu.
Kama hakuna sheria maana yake kile kitu hakiko.
Ndio.
Amen.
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 Ulichelewa basi. Bakia pale, ulivunja sheria ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ile ikuumbie basi majuto ya kujua kama haupashe fanya nini?
Kuchelewa.
Na wakakukemea usisirike, usiseme ni vile ndio vinapasha kuwa, ni principe ya vitu vya nani? Vya kimungu. Hawezi ligania wazazi. Ukamuuliza Elize, utamwona Elize kule yuko. Uulize Elize utumishi alitosha wapi? Unawaza ilikuwa ziaka? Ilikuwa ziaka?
Hapana.
Haikuwa ziaka. Ukasoma mwito ya Elize, tunaweza sema hakuna mwenye alita saa Elize. Haleluya.
Amen.
Eh? Amen.
Amen.
Nakuta mselezi ndio tuko naona ile macheche, mtu alikuwa na diploma anaichana nayo haiko kufikia ile niveau. Haiko blague kama ni yangu. Haiko blague, ilifaa kuitikana kwa vitu moya moya. Hatukai ifo kuitikana kwa vitu moya moya, kwa vitu vyenye unasema hapa kabisa kama ni mimi hapa hapana. Kuko mapwezi moya unasema sasa hapana, hii pwe moya kuitikanaka kwanza.
Wewe me.
Hata tutapinga me tunaitikana. Unasikia mtu alifanya nini? Alichana diploma. Maana anavunja matumaini, si ni sawa sawa tuna Elize. Elize anambia alikuwa na kundi zake za ng'ombe akafanya nini? Akachinja. Akawa sasa yule mtu mwenyewe Yesu anasema aliona shamba yenyewe kwa madhabahu, akaenda akauza vyote yenyewe alikuwa navyo juu apate nini? Apate ile shamba. Sasa mito ya vile haiko ya black. Haiko ya kila mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio kuko principe yenyewe Mungu aliweka. Amen. Kwa principe yenyewe Mungu aliweka, na kama Elize hakufikia pale, bwana, ile vitu yenyewe aliomba hatafanya nini? Hata viona. Amen.
Amen.
Na Elia alikuwa surprise, hakuwa anajua kama ndio yenye Elisha alikuwa anamfuatia. Anamwambia bwana, lakini Elia alikuwa anajua. Yeye alikuwa anajua huyu atakuwa nabii badala ndio mtihani sasa.
Yangu.
Anamwambia Elia, bwana, unaenda, naomba nini sasa? Omba nini unataka nikufanyie? Anamwambia bwana wangu, ase roho yako mara maana kisu litumika, mimi nitumike zaidi Elia anakuwa surprise, anasema Elisha, hii vitu naomba haiko mimi ndio ninafanya nini?
Mara mbili. Ya vile. Ukiona
Mimi naipanaga tena mimi ndio navipana. Haleluya. Anamwambia basi ukaona vile vinaenda.
utapo.
Haleluya. Basi vile vitu ile neno itafanyika kwako kama ukaona jinsi nafanya nini? Mu viungo vyote vya mwili hakuna appareil yenye iko fragile sa jicho. Maandiko yanasema kulitokea mpepeo. Unawaza ile mpepeo ilikuwa inalenga ni afunge tu Lakini Elia anasema sema hapana.
Macho tena wakisumusu.
Haleluya.
Amen.
Elia anasema hapana, Elisha anasema hapana, mie macho kama itakufa. Haleluya.
Nione
Niko naangalia macho yenyewe haiwezi pigwa na nini? Na mpepeo. Kama itakufa ikufe. Anasema hapana. Haleluya. Maandiko yanasema akafungua tu macho. Amen. Mpaka sasa aliona anasema vile niliona gari la
la moto na wapanda farasi.
linakuja kuku. Haleluya. Maandiko yanasema Elisha akafanya nini? Akapasula, akashusha kitu kika. Haleluya. Haleluya. Amen. Ewa, tuko tu hapa. Amen. Tuko tu hapa. Amen. Mesa mitihani ilikuwa hatari. Amen.
Amen.
Wanapimwa. Njoo kama mwenzako mtihani usimchekee. Sema leo ni mtihani. Umuombee, mwambie Mungu msaidie ashinde hii, ashinde nini? Hii mtihani.
Mtihani.
Amen.
Amen.
Na tuko na vyombo vya kutupima kweli. Mungu alituwekea. Amen.
Amen.
Sema kama leo ni mtihani yangu, ufanye nini? Ufanye uniombee, Mungu afanye nini?
Aniwezeshe.
Parce que tinikani liye kama mimi nashindwa ile mtihani. Unagaje nini? Amen. Kama mimi nashindwa mtihani, unagaje nini?
Uganiki kumbe niko na devoir, niko na devoir. Haleluya.
Amen.
Ya kuombea nifanye nini? Nishinde ile mtihani.
Nishinde.
Amen.
Ndio.
Maana masomo ya Mungu ni kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema aliporudia Elisha, amen. Wale wenyewe walimwambia rudia. Haleluya. Ndio wenyewe walitemwenye. Haleluya. Hakika roho ya Eliya imekuwa juu ya nini?
Nakuwa juu ya Elisha.
Ndio maana alikuwa makali. Ndio maana alikuwa makali. Alisha pori kwenye hakuna pori na simba ikatokea ikakula watu. Elisha ule. Ndio maana alikuwa makali, anaangalia utumishi wangu nilipata kwa nini? Kama Mungu alimwandikia kosa, kama kumwandikia na Mungu kule watafanya nini?
Watajua.
Lakini kwetu ikatupatia nini? Mafundisho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mambo ya kimungu yote inatembea na sheria za nani?
Za Mungu.
Kama hakuna sheria ya Mungu, maana yake hakuna mambo ya nini? Ya kimungu. Na sheria ikakoma basi. Amen. Tuko bia, tuko na sheria za nani? Za Mungu. Sawa sawa na lile taifa la nani? La Israeli. Ile mambo kidogo kidogo, usifanye hivi, tembea hivi, tembea hivi. Njoo Mungu wote ule. Hakuna vingine. Ukakosea pale, utakuwa unapunguka tu pale pale, pole pole, pole pole, na mwisho utajikutana haukufikia kenye ulitaka kufikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bako watu wengi wenye walitembea katika ile sheria ya Mungu na wenye Mungu aliita na hakuwaacha pasipo sheria. Mungu aliwawekea sheria. Amen. Na ile sheria kazi yake inakuwa kuweka utofauti kati yako na watu wengine. Wewe unakuwa mtu mwingine. Zile sheria za Mungu, ile maagizo ya Mungu kwako. Haleluya. Inakuwa sheria. Na kama inakuwa sheria, basi tukaikosea, tutakuwa tumekosea pale kwenye hatungepasha kufanya nini? Kukosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe katika asubuhi ya leo ni vizuri sana, ni mzuri sana ujue na nijue ya kwamba sisi ni watu wengine, na katika hiyo kuwa watu wengine, basi sisi tumekuwa taifa la nani? La Mungu. Ni kusema tumeitwa kwa shabaha fulani. Haleluya. Kile kenye Mungu alituitia ndio kenye tubakie. Haleluya. Mungu ametuita kama vile wafanya kelele wa saa ya nini? Ya mwisho. Tusimame kila mtu kwa nafasi yake, maana mwenye kulipa iko nyuma, iko nakuja, na kila mtu atalipwa kulingana na nini? Na kazi yake. Amen. Na hatuna cheo hapa kwetu, hakuna. Hakuna cheo. Kazi ndio unafanya njo cheo yako. Mtumishi anasemaka ile kila leo. Nashukuru hii nyimbo. Hii nyimbo ni ya mpya. Inakuwa tu.
Ngoma nzito.
Iko nyimbo ya ufunuo, iko mzuri sana. Kazi ya mtu ndio inampatia nini?
Cheo.
Jina na cheo yake. Haleluya.
Amen.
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 Jinsi ulivyo ndio vile Mungu atakukamata.
Ndio.
Ukakuwa na bidii, Mungu atakuwa na bidii pia kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe ni yale machache tulitaka kugawanya kwa asubuhi ya leo. Na